Mimi nimesali bwana miaka kadhaa, miaka mingi. Kama kuna mzee mmoja, Allah mpe hidayah, wa kwetu Bukoba, mzee miaka 80, la yusalli, asali. Kila wakimwambia swala anasema ana sallaitu 17 sana, nimesali miaka 17 mfululizo, na katika miaka ya saba nimeenda miaka 17 nimeenda Makka. Salatu fil masjid al-haram khairun min 100,000 salah. Sawa, kama swala moja katika msikiti wa Haram al-Makki ni bora kuliko swala laki moja. Lakini bila shaka akaenda na Madina, swala moja katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairun min alfi swala. Ndiyo hoja yake. Kwa hizo zote hizo. Kwanza nasema mimi Allah atanichomaje moto? Mimi mja wake dhaifu. Ya salam. Ahsin fima baqiya. Tuomba Allah mpe hidayah, lakini tusiwe kama huyu bwana. Sisi tufanye ihsan, tufanye mema katika muda wetu mchache uliobaki. Yughfar lana ma madha. Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe yale ambayo yametangulia. Lakini akamwambia ukiendelea na maovu na mabaya ambayo unayafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala akikuchukua, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kwa yale uliyotanguliza na yale ambayo umemaliza nayo. Nasallallahu husna al-khatima wa islam. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Kwani mtu anaweza akaishi duniani miaka kadhaa anafanya mambo mema, fayasbiqu alayhi kitab fayamal bi'amali ahli an-nar, mtu akabadilika akaanza kufanya mambo ya ajabu, fayadkhulu an-nar, kaingia moto. Kwa hiyo Waislamu tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa husnu al-khatima. Kwa hiyo Waislamu, pointi yangu ya kwanza katika kukatika kwa miaka, mwaka mmoja unatoka unaingia mwaka mwingine, ni kwamba turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafiru ilayhi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kila siku tutakumbuka safari yetu ya katika, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana, mada zimetolewa na mashehe hapa kuhusu sisi vijana nyingi mno. Vijana tumeghururika sana na dunia, tumeiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'dhamu shabab, sio wote, lakini walikuwa wengi. Sisi vijana tukidhani kwamba bado sisi umri wetu ni mrefu, wallahi alazim, kama mimi kijana na nguvu zangu, wataanza wazee. Shahidi anasema kam min shabab, kam min shabab, wangapi katika vijana yurtaja tulu umrihim, tulikuwa tataraji kwamba umri wao utakuwa ni mrefu. Ukimwangalia mashaallah, kijana ananawiri, ana mwili, anaenda kwenye gym kidogo, anabeba vyuma, mashaallah tabarakallah, unasema huyu ataishi miaka ala alaqal 80 90. Lakini anasema tunavyozungumza hapa, waqad udkhilat ajsaduhum dhulumata alqabri, mili yao iko chini ya kiza cha kaburi, wamewasha wazee. Sasa kama min fata, vijana wangapi? Yusbih wa yumsi dhahikan, anaamka asubuhi mpaka jioni anacheka, yuko kwenye betting, yuko kwenye kamari, yuko kwenye mapul, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana wa Kiislamu anasema sanda yake inashonwa bila yeye kujua. Ile sanda mshonaji anayeishona ni yule kijana, anacheka. Umeona vijana wangapi ambao wameondoka, wana siha na afya, hawana shida, Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua. Kwa hiyo vijana tusigurulike kwamba sisi bado tupo sana katika mgongo wa ardhi, lakini hata kama wana afya, sio wagonjwa tu wanaondoka. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi katika watu ambao ni wazima kabisa, tulikuwa naye hapa adhuhuri, tulikuwa naye subhi, mata min ghairi illatin, akafa bila ya ugonjwa wowote. Wa kam min saqimi, na wangapi katika wagonjwa asha hina min ad-dahri, wameishi miaka mingi. Mtu yuko Bugando, yuko Muhimbili, wanakwambia miaka 5 yuko hapa, miaka 10 yuko hapa. Watu wanatoka nje wanakufa ni wazima. Kwa hiyo Waislamu, hayo naendelea kusema Zungumzia nukta ya kwamba miaka inavyokatika sisi tutapungua, tujirekebishe, twende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa radin anna, akiwa ameturidhia. Nukta ya pili, Waislamu, tukimalizia, tuko ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na ni mwezi mtukufu mno katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala kaizungumzia katika sura At-Tauba kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Mtume akaizungumzia katika hadithi ya Abi Bakra, miezi minne mitukufu ni ipi? Mtume akasema as-sanatu, mwaka, 12 shahran, mwaka wa Kiislamu una miezi 12 kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja. Lakini akasema minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu, tangu na tangu ni mitukufu miezi hii. Mtume akasema thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu inafuatana. Akasema ni Dhulqa'da au Dhulqa'da, akasema Dhulhijja wa Muharram, ni miezi mitukufu. Angalia neema ya Allah Waislamu, yaani tunatoka kwenye miezi mtukufu tunaingia mtukufu, tunatoka kwenye mtukufu tunaingia mtukufu, miezi mitatu mutawaliyat yafuatana. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Ibn Kathir alikuwa akipita hapa anasema kudhulumu nafsi yako katika miezi hii ni kutofanya kheri ndani yake, ukawa na kasal na uvivu katika kufanya kheri. Hii ni misimu ya ibada, kama watu wengine walikuwa na misimu yao, misimu ya mipira, misimu ya nini, misimu ya siasa, misimu mingine. Hii ni misimu ya kufanya ibada ya Uislamu. Maubad, aina al-ubad, maubad wako wapi? Misimu yenu hii. Kama mtu alikuwa akisoma juzu moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ajipinde ziwe mbili. Kama mtu alikuwa anatoa 1000 kama sadaka ya kila siku, basi atoe 2000. Ni misimu ya kufanya ya kujitahidi Waislamu. Muharramun ni mwezi mtukufu, lakini mmoja umejitenga. Mtume akasema ni Rajab, ni mwezi wa Rajab ambao uko katikati ya Jumada Thani na Shaaban. Ni miezi mitukufu Waislamu. Kwa hiyo tutumie fursa hii adhim ndani ya mwezi wa Muharramun, tujipinde katika ibada Waislamu. Bali maulama wanasema katika miezi mitukufu hii minne, afdaluha Muharram, Muharram ndiyo bora kuliko miezi mingine minne, tukufu unazidiana. Nikimalizia na hadithi moja katika mwezi huu wa Muharram, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu siyam ba'da ramadana siyamu shahri llahi almuharram. Mtume anasema funga bora, funga bora baada ya funga ya Ramadhan ni mtu kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Ibada arrahman, watukufu wa Islam, shahru muharram shahru siyam, mwezi wa Muharram ni mwezi wa kukithirisha kufunga. Naam, sio Tasua na Ashura peke yake kama siku ya 9 na ya 10, la, ni mwezi wa kukithirisha kufunga. Afdalu siyam ba'da Ramadan siyamu shahri llahi almuharram. Letania kama nitafunga siku 10 ndani ya Muharram, letania kama nitafunga siku 7 wiki moja angalau ndani ya Muharram. Shahru almuharram shahru siyam. Lakini maulama wetu wakazungumzia masala ya kwamba masahaba ridwanullah alayhim ajma'in, akiwemo mama yetu Aisha radhiyallahu anha, wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kufunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani, lakini hakuwahi kukithirisha kufunga katika mwezi wowote kama alivyokuwa akifanya katika Shaaban. Na hapa Mtume anatuambia tukithirishe sana kufunga ndani ya Muharram. Maulama wakatoa sababu mbili, akasema ruba, huenda alishushiwa wahi juu ya fadhila za kufunga mwezi wa Muharram fi akhiri hayatihi, mwishoni mwa uhai wake sallallahu alaihi wasallam, hivyo hakuweza kufunga. Ni kwa kauli yake hii sitaenda nayo kwa kithirisha kufunga. Lakini pia baadhi ya maulama wakatoa kwamba Mtume huenda katika Muharram alikuwa ana nyudhuru mbalimbali kama wanadamu, ugonjwa kadhalika.
Hivyo Waislamu, shahru Muharram, mwezi wa Muharram, shahru siyam, mwezi wa kufunga. Lakini nikimalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohama kutoka Makka kwenda Madina, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, aliwakuta Wayahudi wanafunga siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram. Mtume akauliza, ma hadha, mnafanya nini hii? Wakamwambia, dhaka yaumun, hii ni siku ambayo naja Allahu Musa, Allah subhanahu wa ta'ala alimwokoa Musa min Firaun, kutokana na uadui wa Firaun na majeshi yake. Sasa fasamahu Musa shukran lillah, Musa alifunga siku hii kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun alikuwa sio wa kawaida, mtu akawa na kibri mpaka kujiita Mungu, ana rabbukum al-a'la, anasema hivyo. Kibri aina gani hii? Kwa hiyo Musa alayhi salatu wassalam, Allah alipompa najaa, alipomuokoa, sama hadha al-yawm, alifunga siku hii shukran lillah, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na Wayahudi wanasema basi sisi tunafunga siku hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia, ana ahaqu bi Musa minkum. Mtume anasema mimi Musa, mimi Muhammad nina haki kwa Musa kuliko nyinyi. Musa ni ndugu yangu. Musa ni ndugu yangu, al-anbiya ikhwa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifunga siku ile, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha siku ile ifungwe. Jamani, Ashura ilikuwa ni lazima kufunga, ilikuwa ni lazima kufunga. Falamma furida Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala alipotufaradhishia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaifanya ikawa ni khiari. Sasa faman shaa, atakayeweza, atakayetaka afunge na atakayetaka asifunge. Lakini atakayefunga atasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Wallahi Islam sio dogo hili, wallahi sio dogo. Kulluna nusibu wa nukhti, sote tutapatia na tukosea, sote hapa Waislamu tutapatia, tukosea, lakini huenda makosa yetu ni mengi, kwa sababu kuna makosa ambayo tukosea Waislamu bila kujua. Fursa hii, funga siku ya 10 ndani ya mwezi mtukufu huu wa Muharram, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi ya mwaka mzima. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka kutofautiana na Mayahudi, Mtume alisema Allah subhanahu wa ta'ala akinipa uhai mpaka mwaka utakaofuata, la in baqitu ila qabili, Mtume anasema nikibaki mpaka mwaka ujao, la asumanna tasia, nitaanzia kufunga siku ya 9, thumma al-ashir, kisha siku ya 10, mukhalafatan lilyahud, kwa kuwa khalifu Wayahudi, kwa sababu wao walikuwa wanafunga siku moja tu. Lakini sio katika hili tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengi alikuwa anataka kutofautiana na watu ambao sio Waislamu. Mfano katika kibla, Waislamu kabla ya kuelekea Haramul Makki, Makka, kibla ilikuwa ni Baitul Maqdis, lakini Mayahudi pia walielekea pale. Ilikuwa linamtatiza sana jambo hili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeona Muhammad mara nyingi unaelekeza uso wako mbinguni na muomba Allah subhanahu wa ta'ala abadilishe qibla. Allah akasema, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kuanzia leo Muhammad, wewe na Waislamu wote mtaelekeza nyuso zenu Masjid al-Haram Makkah. Mtume alikuwa hataki kufanana na Mayahudi, tashabuh alikuwa hataki hiyo. Lakini pia katika adhana, kwa sababu swala imetangulia adhana Waislamu, swala ilikuwepo, kuna adhana. Watu wamekaa chini, rai isitolewe namna gani kuwajulisha Waislamu dawa swala. Baadhi ya masahaba wakaleta rai, ya Rasulullah, naduku aljaras, piga kengele dun dun.
watu watajua kwamba muda wa swala umefika. Mtume akakataa, sema hii ina tashbih, inafanana na watu wale. Mpaka hadithi ni ndefu, Abdullah bin Zaid alivyoota adhana na kaja akaisoma mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaipitisha, anamwamrisha akamwambia mfundishe Bilal. Bilal akaadhini, akawa ni muadhin, kwa sababu alikuwa ni a'la as-sahabati sauta, alikuwa na sauti pana na kubwa kufikisha, akawa ni muadhin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kuanzia 9 ni bora zaidi na 10, na wale wengine wameongeza 11, zikawa ni siku tatu witri. Kwa hiyo tufunge Waislamu, tufanye ibada, tujipinde biidhnillahi karim. Pointi ya mwisho nikitoka hapa juu, Waislamu, katika mwezi huu wa Muharram kuna mambo ya ajabu yanayofanyika. Kuna mambo ya ajabu yanayofanyika. Kwanza kabisa, kuna baadhi ya watu ambao wanadai Uislamu, yadauna alislam, wanadai kwamba Uislamu. Katika siku hizi za hivi karibuni zinazosogea, hasa siku ya 10, watu hawa huchana nguo, kujipiga vifuani, kujikatakata katika vifua vyao, kutoa damu zao, kupiga makelele katika siku hii. Waislamu, hii haipo katika Uislamu. Tutasikia wakilia Imam Hussein, Imam Hussein. Waislamu, hii haipo, ina khalifu misingi yetu ya dini. Kwa hiyo Waislamu, nachukua fursa hii adhim kuwataarifu kwamba tusiungane nao, tusiwaunge mkono hawa mabwana. Kitu wanachokifanya sio sahihi. Kupiga vifua, kulia, haipo katika Uislamu. Wapo hata sisi kwetu huko Bukoba wapo, najua hapa jijini Mwanza wapo na sehemu nyingine. Watu hawa ni hatari sana Waislamu, na wamechukua, wanatumia mbinu nyingi kuwavuta hasa vijana wa Kiislamu. Tujitahidi kutofautisha, sio kila mtu anayevaa kanzu na kofia kubwa kwamba ni mtu wa kheri anakutakia kheri katika dini yako Waislamu. Watu ni maadui, watu ni mabatinia. Natumia lafzi hiyo, watu ni mabatinia. Juu ni kitu kingine, ndani ni chui. Kwa hiyo watu hawa Waislamu ambao wanajipiga katika vifua, wanatembea mabarabarani, wanavaa nguo nyeusi, hawa watu tupingane nao na tusiwaunge mkono. Nadhani swala hili limeeleweka. Jazakumullahu khairan. Namalizia Waislamu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Sheikh Hamis hapa kunipa fursa hii adhim mbele yenu na uongozi mzima ambao umeandaa kongamano hili la kimataifa. Allah kulipeni kheri na kuimarisheni viongozi wetu, mzidi kutuandalia makongamano kama haya mirara na tikrar. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Waislamu ambao mmechukua fursa hii mkanipa masikio yenu katika muda huu mchache. Jazakumullahu khairan. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuleteni kwa kheri na salama, pia kurudisheni kwenu kwa kheri na salama biidhnillahi alkarim. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.